Watu wangu, mko poa, mko fiti, mko fresh barida. Naitwa Bernard Softy, the host of this YouTube channel. And today mimi nataka kusema asante sana kwa wenye wamesubscribe to my YouTube channel. Thank you so so much for subscribing, eh? And of course guys, sina ring light, ndio maana mnaonanga nashikanga kamera hivi, okay? But hivi karibuni tutapata ring light, alafu itakuwa rahisi rahisi hii maneno yote, okay. Sijui hizi ni ndevu zimefanya nini ama ni mablanketi. Unajua watu wananiambianga nisinyoe ndevu, hizi ni blanketi zangu, eh. Ah, okay. Anyway, so guys, it's around 12 noon saa nne na record hii video and I was like thinking, what do I tell you today? Okay, kama wewe ni mwenyeji hapa nasema asante sana, na kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe. And today we are going to talk about money. We are going to talk about money and how to make money on YouTube and why it's important. Kama wewe unaweza create content uweke kwa YouTube, how it's going to help you. Sometimes guys, YouTube iko na pesa. YouTube has money and that is the reality. But to get the money from YouTube, you have to work hard. You have to work hard. You have to be crazy about being innovative. You have to, guys, anybody can make. So leo tunaenda kuangalia, watu wengi wanasemanga, naonanga kwa comments zingine wanasema, "Oh, how can I start a YouTube channel?" Leo tunataka tu kuongea, okay? So mimi sitaki kuambia ati how to open a YouTube channel, hapana. Tunaenda kuangalia how can you make money on YouTube, okay? Making money on YouTube na watu wanatengenezanga aje pesa kwa YouTube, okay? And why I'm so crazy about being on YouTube, okay? So for a long time, for many years nimekwanga nikitaka kwa YouTube. In fact kuna channel moja, hata hiyo channel nimeiuza. Hiyo channel ya Bena Softy ya kitambo nilianzisha like kitambo kidogo. Na hiyo nilikuwa nang'ang'ana, nataka kujiuliza nitafanya aje niweze kumonetize hiyo YouTube. Ilikuwa inanisumbua, napata 100 views, napata 50 views, napata 200 views, unaona? Alafu unapata, unajua YouTube ndio uanze kuearn, lazima ukuwe umefikisha 1000 subscribers na ukuwe umefikisha 4000 watch hours. Watch hours ni kumaanisha videos zako watu wameziona for 4000 minutes, for 4000 minutes. Is it minutes ama hours? Okay, so guys, you need, kama wewe uko pale na uko jobless, you need to have a YouTube channel. Hata kama wewe pia unafanya job, unafanya nini, if you can have a YouTube channel as a side hustle, inaweza kusaidia sana. By the way, pesa ya YouTube sometimes husave mtu sana, okay? Just start. Watu wengi naonanga wanasema mimi ni mgeni, mimi ni YouTuber. Number one, to be a YouTuber you must be consistent, na inafaa ikuwe imetoka kwa roho. You cannot just come na uanze kukua kwa YouTube na ufanye videos alafu una expect kuearn. Unaweka video moja this week, unakaa after 2 weeks, unakaa wenye wanafa. Kama umeanza YouTube, hata afadhali upost kila siku. If you have started a YouTube channel, just make sure you post daily. Why? The reason why you have to post daily ndio videos zako ziappear kwa inaitangwaje, kwa ile page ya kwanza ya watu. The more you post, the more YouTube watasukuma videos zako za watu, ndio watu wajue uko hapo. So hakuna venye utafanya video hii wiki alafu ukae 4 weeks alafu tena ufanye ingine ama 2 weeks na uexpect kupata subscribers na kupata watu wakiona videos zako. YouTube inahitaji mtu anajitolea, anaamua ni kazi yenye anafanya kila siku. Yani unaona, yani nimeona another girl akisema na nina agree na yeye totally, you have to look at YouTube as a business, as biashara, venye mtu anakwanga na biashara yake, anakwanga na kampuni yake. If you really want to benefit from YouTube, you have to look at it like a business. Usiangalie as a just content, iangalie kama biashara, ndio ikuingie kwa roho na ikuingie kwa akili na ujue ninafanya hizi videos ndio nipate pesa. When you have that motivation, nakwambia you will work it out, okay? This time nimejaribu sana kama mimi, and that is the reason why ile wakati yenye sikuwa nafanya videos like for 5 months, sikuwa na earn. YouTube usipoweka videos, you will not get any money. Number two, YouTube pays people in two different ways. Number one, it is Wale watu unaona zile ads huwa zina appear, zile ads, hizo ads ndio zinafanyanga tunalipwa. Naweza kuwa nimefanya hii video na kama haina ad sitapata pesa, okay? So something I want to tell you is this, that the longer is your video, the longer wataeka ads mingi. Kama video yako ni 10 minutes na mwingine amefanya 20 minutes, huyo wa 20 minutes atapata pesa mingi kukuliko wewe mwenye umefanya ya 10, kwa sababu ads zenye ziko kwa video ya 20 minutes zinaweza kuwa kama 10, lakini zenye ziko kwa video ya 10 minutes zinaweza kuwa kama 5, you know? So unalipwa according to how long is your video. Na tena number 2, juu wataeka ads, hizo ads ndio zinalipanga watu. Unaona tule tu ads twa kuskip nini, uto tu ads ndio tunafanya mimi nalipwa. So the moment unaona hizo ads, huyo mtu analipwa. Ukiona iishe, huyo mtu amepata pesa. So kama uko na YouTubers wenye unawapenda, ona ads zao zote, okay? The other thing you can have your YouTube, kama uko na kazi yako na wewe una feeling unaweza kuwa, unajua uzuri ya YouTube, unaweza, ina depend na kenye unapenda. Do what you love. Maybe unapenda politics, talk about politics. Maybe unapenda mambo ya relationship, talk about relationship. Maybe unapenda mambo ya finances, kufundisha watu how to make money, how to make, talk about it. Kama ni mambo ya biashara, just talk about it, okay? Because YouTube uzuri yake, you do what you say, what you love, si kitu utaforce. Unaona kama mimi sasa hivi venye naongea hivi, si force because napenda YouTube. I'm not forcing to do this and I want you to grow with me, okay? You know, sijafika mahali nimepata the highest amount nishawahi na YouTube mimi ni 26,000, okay? Na hiyo wakati nilifanya videos mingi. Nilifanya videos mingi sana, na ni kwa sababu nilifanya kila saa kila saa. So usipofanya videos hautalipwa, okay? Na uzuri ya YouTube hawachelewangi na mshahara. Mshahara ya YouTube inaingianga between 21st na 26th of every month. So lakini lazima ufanye content. Na pia YouTube ndio wakulipe, lazima ukuwe umefikisha $70. Kama tuseme hii month, hii ni month ya October. Hii month ya October kama sijafikisha 70,000 hawata $70 hawata ni €70, ni pounds, si sorry, ni pounds, £70 juu wanalipanga na pounds hata si dollars. Hawatanilipa mpaka ile siku nitafikisha 70. Tuseme hii month nimepata $40, hawatanilipa. Watangoja nifanye tena next month nifikishe mpaka 70 ndio wanitumie. So the minimum amount wanaweza kutumia ni kama imefika $70. Okay? Na hiyo mimi na feel inakuanga a way of motivating you. Like work hard, work smart, work hard, fanya content. Okay? So mimi nawafundisha random, sina computer, sina nini ya kuonesha hizo vitu hapa, but I'm just telling you what is there, okay? So the first thing, ukishakuwa monetize, kukuwa monetize ni kuwa monetization by the way inamaanishanga you have allowed YouTube waweke kwa videos zako up. Unaona nikiupload hii video, nikienda kuiupload kuna mahali na tick nasema nimeallow imonetiziwe, yani nimeallow YouTube ioneshane ads. Nisipoweka hiyo hawataoneshana ads kwa hii video. Na hizo ads ndio zinanilipa. Ni kama venye unasikianga wanahabari kwa TV wakisema tumeenda commercial break. Hiyo commercial break utaona wametangaza news for 15 minutes, after 15 minutes wanaenda break, alafu adverts zinaonyeshwa. Sasa zile adverts zenye zinaonyeshwa kwa hizo news ama kwa hiyo show, hizo ndio zinalipanga sasa wale zinalipa hiyo TV. So the same na YouTube, zile ads unaona zinakuja hapo sasa, hiyo ndio zinalipa huyo mtu mwenye amefanya content. Kama hapa kutakuwa na ad yenye itatokea, that ad is what will pay me, okay? So Wakenya wenzangu wenye, kama unaweza kuwa content creator, na one of the things you can do a video. Imagine mimi nimeshika tu kamera hivi, hii ni simu nimeshika tu hivi na ninafanya content na nitaweka na watu watasikiza. Mwishowe nitapata, hata nikipata 100 bob, 200 bob. Si nimefanya, si kuna watu wanauza vitu huku nje wana earn 200 per day, mwingine ana earn 150, mama fua wanapata 300, 400. So imagine just uko na wifi na uko na simu, fanya kitu jamani, okay? Watu wengi wanauliza nita trend aje? Now hii ni favor, kutrend na kuanga favor. What you do, wewe tu fanya content, wacha tu hao 2 views waone, wacha hao 3 views waone, usichoke, just do the content, wewe post. Okay, sometimes si lazima wewe maybe unataka kufanya content lakini hutaki kuonekana, you can take pictures, post, lakini sauti yako iko on the background, una voice, inaitwa voice over, unafanya voice over, you record, you say mimi sasa sina, yani you can do it without kuonekana. Watu wengine hawapendi kujulikana, so what do you do? Fanya nyuma ya tent. Kama ni politics, unachukua clip, Ruto alikuwa huku, sijui kama ile mazishi ya Raila ilikuwa huku hivyo, unapost hizo videos, si watu wengine wameshoot, unazicompile vizuri, unaziweka, alafu unatangaza nyuma, unasema "Hi guys, leo the president of Kenya alienda mahali fulani fulani hivyo, politician fulani alisema kitu kama hii," and you get money out of it, okay? What else do I want to tell you? You don't have to be ati kitu so big ati lazima ujulikane. No, just do your content na post, okay? YouTube has even millions of money to pay you, but you need to work for it. You need to work for it. And I think it's just inspiring doing this and telling you this, okay? So mimi najaribu kuwa motivate, najaribu kuambia it is possible to make money on YouTube and it's very easy, okay? Mimi hii video sasa hii niko na ile iko 11th minute na ninafanya na tunachapa story na nitaiupload na utaona, na hapo ndio nitapata pesa. So you can have a YouTube channel and what a nice way. Haya, kuna watu ambao wanapenda, tuseme hivi, you want to record your life, you want your children one day to see. Example, unaweza sema I want to my children ama my grandchildren siku moja wanione hizi video naona naweka hapa. My daughter akikuwa mkubwa atakuja kuona baba yake, wajukuu watakuja kuona guka yao alikuwa anafanya nini. So it is also a way of recording what you do. Unajua what you do, what you love, you can record your story. Maybe unatakanga kusema your story, you can say it through videos za YouTube and you get something out of it. So guys, kama wewe ni content creator pale, wewe una feel unaweza fanya kitu, just do it. Mimi pia napendanga ku encourage. Kwanza guys, kama unafanya hizi kazi za chini chini kama za watchman, kama za mama fua, vitu kama hizo, that is a very good content watu wanataka kuona. How you struggle doing your work, maybe unafanya kazi ya nyumba, how you struggle kufanya kazi ya nyumba venye haina mapato mazuri, you record those things. People want to see the challenges. Leo unaweza sema leo boss amekuja, mama wa nyumba amekuja, ameanza kunigombanisha, vitu kama hizo unasema, unaifanya. Hata kama unaweka pictures like unaweza, kuna venye unakuwa tu creative. Alafu wengine wenu hamjui kuedit. One of the best editing app inaitwa CapCut, iko kwa Play Store. Ndio download CapCut. CapCut, C U P alafu C A T, CapCut. Download, soma, study. Kuna clips hapa YouTube za kuoneshana how to edit, okay? How to edit. You edit ni kwanza ukitaka kama hujui kuedit usikate videos zako. Wacha tu iflow, ifanye yote iflow hivyo. Iweke pale kwa CapCut, then upload it. You don't have to be famous, you don't have to be known. You have a phone and you have Wi-Fi. Download videos, okay? And you'll be able to get money out of YouTube. YouTube can pay you millions of money. Ni wewe ukuwe creative na uweke. This can be a part-time job for you, but you must be consistent. Usikae more than 3 days kama hujapost. Kama wenye wanaekanga after 1 week ni wenye wanapata over 100,000 views, vitu kama hizo. But kama ni wewe mwenye uko unaanza, kama unaanza weka videos kila siku. Hata ukitaka kuweka tatu, eka, eka, just be creative, weka, weka, ndio at least watu waone page yako. The first thing unatafuta ni subscribers, okay? Guys, make sure you subscribe to the Softy's Family. I hope hii video inasaidia mtu. Najua hampendi videos kama hizi, lakini najua itakusaidia mahali. Thank you.